Hii ni news update kutoka hapa Global TV Online. Mimi ni Catherine Kahabi. Dereva wa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, Mheshimiwa John Heche, kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amevamiwa na watu wasiojulikana kisha kumkata kwa mapanga usiku wa kuamkia leo majira ya saa 2 usiku, huku ikielezwa kuwa hali yake sio nzuri kiafya. Taarifa hizo za kusikitisha zimethibitishwa na bosi wa dereva huyo ambaye ni mbunge Mheshimiwa John Heche kupitia katibu wake Bwana Mrimi Zablon, ambaye amekiri kuwa dereva huyo anayefahamika kwa jina la Suez Daniel Maradufu kuwa kweli amepatwa na shambulio hilo na sasa yupo hospitalini akipatiwa matibabu. Kwa breaking news, kwa makala na habari kemkem, usiache kuingia kwenye YouTube channel yetu kisha andika neno Global TV Online. Baada ya hapo subscribe, kisha utaona alama ya kengele. Bofya pale ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Global TV Online. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.